Onyesho lililopita kwenye Abaya.
Nakutoa nyongo inayokuumiza, maana kila siku una kilio hicho hicho.
Leo nimekuja kamili, alafu mimi siongee maneno, mimi nafanya vitendo.
Ukisikia baya ni hili. Huyo aliyokudanganya akakwambia baya ni hili ni nani?
Kula chuma hiyo.
Abaya hili umelitolea wapi shoga?
Ah, unasikia? Unasemaje?
Nataka abaya bei.
Nini?
Abaya.
Halo?
Kunkuja na lipi jipya? Maana nakwambia nzee uking'ang'aniziwe ye. Nzee uking'ang'aniziwe ye.
Hanki wangu ili sijo hili.
Utakwenda ule yake wa pili.
Abaya, masika ndani ya abaya.
Mbona nikija nje na sana zangu au?
Ako, hata uje wetu. Njo complete complete.
Hehe, raha ya abaya kuhongwa.
Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai abaya taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai abaya taratibu ni madada. Abaya, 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 imezua balaa, watu hawaelewani. Gharama sana.
Ah, shemwaji huu.
Ah, niambie kipenzi.
Safi, wapi hiyo?
Ah, mwenzangu, naenda hapo kwa rafiki yako. Maana mpigia simu mtandao unasumbua, sijui hata iko katika hali gani.
Ah. Sio kama mtandao unasumbua. Yaani alikufanyia makusudi. Na yote hayo kwa sababu hana fedha mfukoni. Wakati wewe unampigia simu, mimi nilikuwa nipo naye pale. Unampigia simu ya baya, takabaya hivi mara halo hapana. Hayo yote kwa sababu kwa kufanya makusudi alafu hela hana.
Ina maana kumbe ilikuwa mtandao hausumbui? Ananifanyia kusudi. Ananiona mimi kikatuni eh? Subiri. Asante Shem kwa kuniletea taarifa.
Kwa sababu yote fedha hamna. Sasa hata kama mimi ningelikuwa yeye, mimi ningefanyaje yani? Ningekudanganya tu ili mradi maisha yangesonga mbele. Lakini usijali shemu. Hivi unataka abaya la kiasi gani?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Wewe zungumza, unataka abaya la kiasi gani? Maana wewe unateseka sana. Yaani yule jamaa yako alipo pale hana pesa sasa hivi, hana chochote. Ni heri tu bora nikusaidie mimi kupanda mwingine au vipi?
Mimi nataka zuri tu, hata kama 150,000.
Ah, usijali. Dakika moja. Taja namba yako.
Namba simu tena? Okay. Haya. 06 85 24 46 91.
Mwajuma eh?
Ndio.
200,000.
Ah, usijali. Hiyo 50,000 kwa ajili ya kutolea tu.
Asante Shem, nakushukuru. Asante sana Shem. Na namba yangu usisahau kuisave. Hey.
ABAYA, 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 ABAYA,
Sasa mbona nipigie handbrake? Lakini basi huja nikomoa.
Wewe amtulia. Vipi?
Safi.
Naona leo napita kelele kelele tafarani, ile amani hatuna mitaani, tandarira kibao. Vipi mzee?
Safi. Ni ABAYA hili.
Umelipenda ile?
Kulipenda? Kunaona mke wangu hajui chagua yule mpaka huyu mwanamume ajua yeye. Kunaona?
Ndio. Sasa
Kitu gani?
nalimaindi basi nirisishe. Bei gani kwa umenunua ile?
Jamangu mimi ninanunua 40, hili ninanunua 40,000.
Ah,
Na hapa nilipo hili mke wangu halitaki hata. Hili halitaki. Ataka jingine.
jinga kweli. Hebu kidogo basi.
Kwa nataka nkuzi eh? Haya.
Amtoa kwanza usinini nini hapo. Ni wale sijua ile
Dude hilo hapa. Mpa sasa hivi rudishe faida yangu.
awe.
Mpa pesa sasa hivi.
Basi uswaze nifanze kabisa unasikia.
Sasa kwa kwangu ngona dukani upoe na mfuko na onko bankupewe.
Sasa naona nitaka kuleta mipasho ukaza au vipi? Sikiliza mwanangu au vipi? Mechi kitu nimekimind.
Mame Ali.
Kama vipi wewe potea tu kidesign ile fresh.
Naona sasa atakaleta mambo ya Hamza Bilali sasa. Naona toto na mapanga.
Ndio sasa si ndo shakimind alafu nataka kukaza kaza au vipi?
Chukua kaka yangu, chukua.
Sepa basi potea kidesign ile.
Wala usijali kaka yangu, chukua.
Sepa sio kakuzingua hapa.
Mame.
ABAYA, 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 ABAYA,
Baby. Naona bila taarifa leo.
Kwani lazima nikija nitoe taarifa?
Hamna, sina maana kwamba utoe taarifa, lakini nimeshtuka baada ya kukuona kwa soko dada yako kwa sababu
Wala usishtuke. Hivi Majalo, mimi na wewe siku hizi tunadanganyana.
tunadanganyana kivipi yani?
Nikikupigia simu unaniambia mtandao unasumbua. Nikikwambia vingine unanisikia. Ila nikikwambia kwenye ABAYA tu unajifanya mtandao haupandi.
Hamna, lakini babe, kiukweli kabisa mtandao wako unasumbua. Kwa hiyo ukizungumza muda mwingine simu inaganda, inakatakata, sikuelewi vizuri. Sikuwa na maana kama sikusikii ama pengine nakuigizia, hamna. Ni mtandao tu, sio mimi.
Unisikie? Kwa taarifa yako sasa, nimekutana na huyo rafiki yako Aksa. Kanieleza vote, kaniambia mliko pamoja na umefanya kusudi kwa sababu huna pesa. Kwa nini nifanye vile mimi? Ulidhani mimi katuni? Eh? Kwa hapa tulipofikia Majalo, naomba kila mtu aishi kivyake vyake. Mimi mwanamke nahitaji kupendeza. Umesikia?
Lakini babe, mbona unafika mbali sasa? Kwa nini mimi naye basi sasa? Nisikilize, usinifanye hivyo. Mimi mwenzako napambana kwa ajili yako, yaani usiku mchana, na sio kama nilikuwa sitaki kupoea baya, no, isipokuwa tu sasa hivi mimi hali yangu ngumu, sina hela mfukoni, lakini sijakata tamaa babe. Napambana kwa ajili yako na kuahidi hilo baya mimi nitakupatia.
Pambana. Ukimaliza kupambana utanitafuta. Mimi na wewe nasema hivi, mimi na wewe basi. Kila mtu na maisha yake. Sawa? Kwa taarifa yako, wanaume kibao wananifukuzia hapa mtaani. Mimi siwezi kukosa ABAYA. Nikilihitaji tu nalipata. Siwezi kuishi na mwanamume ambaye kapuku. Huna mbele huna nyuma. Nyoa. Tafuta kapuku mwenzio muendeshe.
imezua balaa, Abaya, abaya, abaya.
Alhamdulillah. Maana ukiingia humu mara wachezea vipande vya ukuni. Na wakati ninavikosa alivyovitaka. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Ewe usijitoe fahamu kashipa wa ushuzi we kuja mbele za watu. Tuseme hujaniona au vipi?
Nitakona wapi mke wangu nilojua kali hivyo? Ninatoka darajani kwa mguu. Uona? Ninajaa vumbi kando kesho gangani.
Haya, li wapi?
Mke wangu. Tamaji ya kunywa?
Li wapi?
Kufika tu naambia li wapi? Ah. Kwanza niachie kwanza mpunzike angalau usinzie kidogo, halafu nikusimulia alonikuta.
Unihadisie, sitaki hadisiwa. Maana hapa kuntoka na mkoba lakini kunkuja mikono mitupu.
Haya, kama nataka nikwambie bora nikwambie. Shanifahamu. Huo mkoba kwa hiyo bei niliopewa nina usahau kuko huko. Unaona? Halafu bei ya kinyonge, hiyo ya kinyonge hiyo ni 130,000 abaya. Laki tajiri 170,000. Anataka lipata wapi?
Kwanza ukome ushike adabu yo. Mie sitaki la kinyonge. Kunisikia? Hapa ntakalo ni abaya mvae na mie metemete. Ntaradadi. Upo. Nataka hivi saizi ukushanye hizo mbarikazo hizo zielekee kibula ya langoni. Urudi ulikotoka ukija hapo unijie na abaya. Tena sitaki la kimasikini. Sitaki la 20, 30, wala 50 wala laki. Hapa kunkosa ukosefu, maana wewe ukosefu. Ukosefu huo kunkosa unijie na abaya la 150,000. Embe kwa kizungu mengo.
Hanke wangu hiyo si bei ya kipolo cha mchele hiyo.
Nenda.
Ah.
Nenda.
Chezea ukuni bure. Utabiriki. Wewe wafaa kuandikiwa kombe. Kwa mke wangu ndo niondoke? Kwa mke wangu ndo niangalau huruma. Ah. Kiko kama roho hasa nini?
Fisadi wa kiume.
Abaya, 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 abaya.
Masika, tangia nilipokupa abaya tukaongea vizuri tu kwamba tutayamaliza yani. Lakini mpaka leo sijakuona umenilia choro, kulikoni mwenzangu?
Abaya hilo nawe kaka umenipa figo. Umeniambia utanipa raba, mpaka sasa hivi sijaona raba la penseli. Abaya bila mtandao halivaliki. Nataka ki handbag, nataka nikatie kucha, nataka nikatie kope, nataka nikasafishie uso na mimi ning'are. Upo nikipita tu Masika yule.
Kwa baba anazungumza kwamba mi education is better, love is nature.
Unasemaje?
Kwa huaga mimi sifeli kwenye mapenzi yani. Sasa vyote hivyo unataka wewe kufungua duka labda ni au unataka mtaji, ungeniambia tu kwamba mimi nikitaka abaya nifungulie tena mlango mimi nifanye biashara, kwa sababu wewe ni saluni tosha unazungumza hapo sasa hivi yani. Mtaji unajua sehemu nyingine
Kwanza ile abaya lako pambe, maana wote nilioonyesha mashoga zangu roho zimewatoka. Kila mtu nzuri nzuri. Asante Brown. Baby honey. Fanya hivyo basi.
unanichuza bwana hayo maneno. Yaani mimi sitaki nizunguke sana. Yaani point njoo maeneo tuyamalize yani.
Maeneo gani?
Maeneo safi tu yani ukiingia humo ndani yani unaingia na viatu vyako wala ufeli yani. Unaweza ukalala hata wiki mbili tatu mwezi kwa sababu mimi sibahatishi. Si unaona baya nilokupa lile? Yaani nimenunua bei kabisa yani. Wala sijalichukulia hapa, ile nimeagiza moja kwa moja yani. Unajua kwamba mimi nakuheshimu afu mimi na fall love kwako yani.
Tie. Kwa umenichukulia meka mseleko sana cha bei rahisi eh. Kwa hicho kiabaya chako kimoja ndio kaona mendo cha wote. Babangu, fanya kwanza nilivyokuambia, raba. Usisahau na vingine nilivyokuagizia. Halafu mambo mengine atafuata, kwani mimi si nipo? Tena nitakuja hata mwaka mzima nitakaa kwako.
Yaani unanirate down Masika ni serious nakwambia yani. Kwa umeamua kunichinjia baharini sio?
Malizia hivyo kwanza, mimi nipo wako. Tatizo liko wapi kwani?
Masika. Yaani ningejua nisingeingia kwako. Kwa sababu unanitajia hela ya kujenga nyumba kabisa. Utie kope, utie kucha, sijui utie nywele, utie rangi, ufanyeje ndio uje maeneo.
Wakati kuna watu unaweza ukawapa chipsi kavu tu wakaja maeneo alafu mambo yote yakaenda. Nimegharamika kukupa abaya alafu unanifanyia vitu kama hivi. Ah. It's too much ya kwako masika. Yaani kama utachukua ile abaya bora atachukua tu kama umejenga taifa, lakini hivyo vingine subutu.
Yajayo kwenye Abaya.
Hutaniwi.
Yasiwe masuala mengi, wewe niambia pita ndani.
Mimi nakuweka tu hakika ile fresh bag game 7 tu.
Si unataka abaya? Mimi nakupeleka shopping leo. Au unasemaje?
Mume wangu simie, ni huyo.
Endeleeni, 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 endeleeni.
We, wewe mbona kuziba madishi yako we?
Yaani shida ni kwamba mimi sikujua kama ningekutana na wewe kama utauza abaya shilingi 7,000, lakini abaya nalitaka, lakini mimi sina hela na shilingi 2,000 tu.
Leo hapa siingii kama hujanipa pesa. Nimekudai abaya, umenikimbia, umeninyamazia kimya.
Kweli kitonga hicho. Abaya kwa 2000.
Mke wangu mpa gongo langu. Mpa. Mpa. Nasikia yote na kwa mkiongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masonza Muhammad almaarufu Majalo Zanzibari. Kwanza tunapenda kuwashukuru nyote mashabiki zetu ambao mmeanza kutufuatilia katika tamthilia yetu ya Ukumbusho, lakini pia katika tamthilia yetu ya Abaya, lakini pia katika movie zetu zote ambazo zimekuwa zikiendelea katika channel ya Furaha TV. Tunapenda kusema asanteni sana na tunapenda mawazo yenu, tunapenda comment zenu. Leo tumewaandalia kitu kingine kipya baina Jamaica Studio na nyinyi mashabiki zetu. Tunataka mashabiki wote ambao mnatumia WhatsApp mtucheck kupitia namba ambayo mnaiona hapo. Kuna group la Jamaica Studio. Hili ni kwa ajili ya mashabiki wetu wote. Tuna jambo nao mashabiki wa Jamaica Studio. So kitu kufanya, tutafute kupitia namba ambayo unaiona hapo, tuku add kwenye group la Jamaica Studio ili tukuhabarishe tuna kitu gani ambacho tumekuandalia. Mashabiki wote wa Jamaica Studio, tutafute WhatsApp kupitia namba ambazo unaziona hapo. Tunawapenda sana, asanteni sana.
Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutu wala. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutu wada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai habari ya taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai abaya taratibu ni madada. Abaya, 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 abaya,